Hata Mwenyezi Mungu alisema kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Sasa inakuwaje Kindege anamchukia mtoto mdogo asiye na hatia, nikimaanisha kwamba Baby Supu? Moja kati ya sini ambayo ilikuwa ina hisia kali ilikuwa ni ile sehemu ambayo Baby Supu alimkalisha mama yake wa kufikia, nikimaanisha kwamba Kindege, na kumuuliza swali moja tu ya kwamba ni kwa nini anamchukia, kwa nini asimchukulie kama mtoto kama jinsi ambavyo anamchukulia mtoto wake wa kumzaa Imelda, kwa nini asimheshimu kama mtoto mwingine, kwa nini siku zote amekuwa akimuita chokola, kitu ambacho kilimfanya Baby Supu aweze kutoa machozi. Naam, wewe unaitazama tamthilia hii hapa, wewe unayeutazama uchambuzi huu, unafikiri kwamba ni kipi ambacho Baby Supu amekikosea kiasi cha kuchukiwa na mama yake wa kufikia, nikimaanisha kwamba shangazi Kindege? Lakini pia ni adhabu gani ambayo unafikiri kwamba Kindege anastahili kuipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anakichukia kiumbe ambacho hakina hatia, kiumbe ambacho siku zote kina karama ya kuitwa mtoto ambaye hana dhambi kama Baby Supu? Sasa mimi nafikiri kwamba anachotakiwa kufanyiwa Kindege ili amheshimu Baby Supu, aachane kabisa na kumtesa Baby Supu. Nafikiri kwamba Mr. Benny anatakiwa amletee mke wa pili, maybe huenda atabadilika tabia zake ama atabadili mwenendo wake wa kile anachokifanya kwa wakati huu. Lakini una uwezo wa kutuambia ni kipi ambacho unafikiri kwamba Kindege anatakiwa afanyiwe ili aweze kubadilika tabia yake? Lakini moja kati ya vitu ambavyo tulivishuhudia episode iliyopita ni kwamba Baby Supu aliandaa mpango wa kurekodi video ambazo zinaonesha Kindege akimtesa ama akifanya vitu ambavyo ni vya hovyo, lakini hajazitumia hizo video kuweza kumblackmail ama kumtishia Kindege ya kwamba anatakiwa abadilishe tabia zake. Kama hatabadilika basi hizo video atamuonyesha Mr. Benny. So nafikiri kwamba huu ndo ulikuwa ni wakati sahihi kabisa wa Baby Supu kuanza kuzitumia hizo video, lakini tuliweza kuona moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa na mambo mengi zaidi kwenye hii tamthilia ama kwenye episode hii hapa ni pale tu alipoingia Janet kwenye hii nyumba, moja kwa moja mood ya Baby Supu ilibadilika. Hii inamaanisha kwamba Baby Supu ni bora akaenda kuishi kwa Janet kama jinsi ambavyo Janet alishawahi kumuomba Mr. Benny hapo nyuma ya kwamba kama ingempendeza amruhusu aweze kuondoka na Baby Supu. Lakini kitu ambacho kinamfanya Baby Supu aendelee kuyavumilia mateso ya humu ndani tunafahamu ni kwamba anataka kuhakikisha usalama wa Kindege. Moja kwa moja anahofia Jeni pamoja na Sofia wana uwezo wa kumdhuru Kindege kama yeye ataweza kuondoka hapo. Lakini nafikiri kwamba Baby Supu anaweza akamlinda Kindege hata kama hayuko humu ndani. Kifupi ni kwamba ni bora angekubaliana na Janeti aende akaishi naye nyumbani kwake, hata kama Mr. Benny atagoma basi aende mara moja moja kuishi kwa Janeti, yani muda mwingi autumie na Janeti, kwa sababu kama ataendelea kuishi humu ndani kuna siku atakuja kuletewa kesi ambayo hakutarajia kuipokea kutoka kwa Mr. Benny. Yani kifupi ni kwamba huenda Mr. Benny atachongezeka. Yani kifupi ni kwamba sisi tunafahamu kwamba silaha ya mwisho ya Kindege huwa ni kwa Mr. Benny. Yani huwa anafanya vitu kuchongeza chongeza ili Mr. Benny agundue kwamba Baby Supu ametenda makosa, moja kwa moja ampige. Sasa lengo lake ni kutaka kumfukuzisha kupitia Mr. Benny mwenyewe, lakini imekuwa ni mara kadhaa amefeli. Lakini nafikiri kwamba episode zinazofuata huko mbele atakuja kufanikiwa kwenye hizi plani zake, kwa sababu tuliweza kuona kwamba Baby Supu pale mwanzoni kabisa mwa episode hii hapa aliweza kumsaidia kutoka kwenye mikono ya Jeni. Yani Jeni alitaka kumpiga na ligogo, lakini kutokana na uwezo alionao Baby Supu aliweza kumgandisha moja kwa moja, akabadilisha lile gogo likawa ule mshikio wa ufagio. Moja kwa moja Jeni akatumia lile liufagio bila kujua kwamba limebadilishwa, akampiga nalo Kindege kichwani. Hii kesi ilikuwa inatakiwa Jeni aitumikie, yani kifupi ni kwamba Kindege alitakiwa aamini maneno aliyoambiwa na Baby Supu ya kwamba lile gogo lilitaka kumpiga yeye, lakini mwisho wa siku alikuja kubadilisha story na kumwambia Mr. Benny ya kwamba lile gogo Baby Supu alitaka kulitumia na kumwambia Jeni ampige nalo. Yani kiufupi ni kwamba ni vitu ambavyo havileti maana, lakini kiufupi ni kwamba vilimuingia kichwani Mr. Benny na kugundua kwamba huenda ni kweli Baby Supu alifanya hivyo, japokuwa hakuonesha reaction yoyote ile ya kukubaliana na Kindege. Lakini amini usiamini kwamba episode zinazofuata kuna siku Baby Supu atakuja kuingia kwenye mtego kama huu hapa. Sasa ninachojiuliza ni kwamba kwa nini wakati ule ambao Kindege alitaka kupigwa gogo ama alitaka kupigwa na gogo na Jeni. Kwa nini hakutumia simu kurekodi? Kwa sababu ana uwezo wa kugandisha. Yani kwa nini alikuwagandisha halafu asifanye kitu chochote kile, ila yeye aende akachukue simu arekodi kama jinsi ambavyo alirekodi hapo awali? Nafikiri kwamba hii hapa ingekuwa ni ushahidi tosha wa kumtenganisha Kindege pamoja na Baby Supu, no, pamoja na Jeni. So nafikiri kwamba this time Baby Supu amekosea, yani kifupi ni kwamba hakufikiria vizuri zaidi. Hilo ni wazo ambalo nafikiri lingekuwa linafaa zaidi kwa ajili ya kuweza kumtenganisha Jeni pamoja na Kindege, na moja kwa moja ilikuwa ni moja kati ya sehemu ya kumfanya Kindege labda kwa asilimia chache aanze kumwamini Baby Supu, lakini Baby Supu hakutumia akili hiyo hapo, hakugundua kwamba huenda hiyo ilikuwa ni solution nzuri kabisa kuliko kwenda kumfuata Kindege na kumweleza kwamba Jeni alitaka kumpiga na gogo. Hiki ni kitu ambacho nafikiri kwamba alikosea. Huenda angefanikiwa zaidi kama angetumia simu, yani angerekodi video ikionyesha kile kitendo ambacho Jeni alikuwa akitaka kukifanya kwa Kindege. Lakini pia mwishoni tuliweza kuona kwamba Mr. Benny ameanza kugundua kitu ambacho sio cha kawaida kutoka kwa mke wake. Naamini kwamba wengi hamkugundua kama Mr. Benny amegundua kitu kumuhusu mke wake. Sasa ni kitu gani hicho? Subscribe kwenye channel hii hapa, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Nitakwenda kukuambia ni kipi ambacho kiligundulika na Mr. Benny kumuhusu mke wake Kindege, lakini sisi kwa macho yetu ya nyama hatukuweza kugundua kwa urahisi, kwa sababu ni kitu ambacho kilihitaji mtu aweze kufikiria zaidi na kungamua mambo ndo angegundua ni kipi ambacho Mr. Benny alikigundua. Kwanza kabisa Mr. Benny aligundua mke wake sio mtu wa kumbadilisha tabia yake. Yani kifupi ni kwamba Mr. Benny kuna namna anafeli, yani ameshashindwa kabisa namna ya kumbadilisha tabia mke wake, na anajua kabisa kwamba mke wake ni mtu ambaye anagubu. Na kama unakumbuka kipindi cha nyuma, pindi ambapo Mr. Benny alimpiga Baby Supu kwa tuhuma ya kumwagia mke wake maziwa, tuliweza kuona alikuwa akifanya vile kwa hasira, lakini amini usiamini kwamba alifanya vile kwa kulazimika tu. Yani alifanya vile kwa kulazimisha. Kiufupi ni kwamba alihitaji kumfurahisha mke wake Kindege. Yani alifanya vile kwa sababu aligundua kwamba mke wake ili apate furaha ni lazima Baby Supu ateseke. So kitu alichokifanya kimenifanya nigundue vitu vingine zaidi kwamba Mr. Benny upendo wake kwa Baby Supu una mashaka kidogo, kwa sababu kitu alichokifanya alikifanya sio kwa moyo wake ya kwamba alikuwa akimwadhibu mtoto kwa sababu amekosea. Hapana, alikuwa akimwadhibu mtoto kwa sababu aligundua kwamba mke wake anafurahia pale tu mtoto huyu hapa Baby Supu anapoadhibiwa. Sasa ni kipi ambacho kinafuata episode inayofuata, yani episode ya 24? Sasa kaa hapa nitakwenda kukwambia kile ambacho kinakwenda kutokea episode ya 24. Naamini usiamini kwamba kitu ambacho kinakwenda kutokea episode ya 24 kitakwenda kukuacha wewe na mdomo wazi. Kiufupi ni kwamba kaa tayari, kwa sababu episode ya 24 itakuwa na mambo mengi zaidi kuliko yale ambayo umeyashuhudia episode ya 23. Sasa tumeweza kuona kwamba Kindege pamoja na kwamba alishindwa kumwamini Baby Supu, kuna namna tayari ameshaanza kugundua kwamba Jeni sio mtu mzuri kwa upande wake. Kama tunakumbuka ni kwamba aliweza kumfuata Baby Supu ili kuweza kumuuliza ni kipi ambacho kiliendelea pale, kwa nini alisema kwamba alitaka kupigwa.